Naam, mechi imemalizika. Katikati ya jezi nyekundu ipo jezi ya njano, jezi ya mwananchi, mzee wa Jangwani huyu. Bwana, inakuwaje?
Hey, fresh, mambo vipi?
Kama kawa.
Mzima.
Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 umeshuhudia mchezo mkali kabisa wa ufunguzi wa michuano ya African Football League, Simba dhidi ya Al Ahly. Mchezo wa utazamaji kama mwananchi. Japo timu yako haijacheza leo.
Cha kwanza kabisa lazima niwapongeze kwa sababu kwa timu klabu bingwa Afrika kama Al Ahly, kwa jinsi walivyo, kwa sababu ni sikiliza, kwa namna jinsi walivyo na Simba jinsi ilivyo, so tulitegemea kwamba leo Simba labda angeweza kupoteza, lakini wamejipapatua, wamepata sare of course, kama wakikaza the way jinsi walivyo, kwa sababu kwa Simba hii umeona, kwa Simba hii tunategemea kwamba kama ataenda Misri, si ndivyo, wajitahidi kwa sababu inawezekana kwenye mpira chochote kinaweza kikatokea, umeshanielewa? Kinaweza, kwa sababu sisi Yanga tulifungwa hapa na USM Alger, si ndivyo? Lakini tukafika kule tufanyaje? Tukashinda. Yote linaweza likatokea. Ni sawa sawa na kule Zambia. Ilikuwa 2-2 zidi hapa Dynamo, si ndivyo? Lakini walivyokuja hapa 1-1 Simba kafanyaje? Akashinda. So kinachotakiwa ni kwamba kwa sababu hapa tulipofikia wote itabidi tuwe kitu hiki tuwe kitu kimoja kwa mechi ambazo zinafuata. Kwa sababu imeshafika hatua, kwa hatua hizi tulizofikia kimataifa inabidi tufanye ni tusapotiane. Watu wanakuja kwa sababu mimi hapa nimekuja kuisupport Simba. Simba na ni kweli wamepata sala, lakini sasa tukishafika hatua mtu anasema utopolo sio mechi ijayo zidi ya nini, sio atapiga goli 5, sio itafanya tuishirikiane kama alivyo Mama Samia. Mama Samia kwa sababu sasa ana support timu zote mbili, Simba na Yanga zote anasupport. Na sisi mashabiki kwa sababu tumeshahujumiana kwa muda mrefu na hatujapata mafanikio yoyote. So kwa hapa tulipofikia, mashabiki wa Yanga mimi nawaomba, kwa sababu mimi nimekuja leo kwenye mechi ya Simba, si ndivyo? Mashabiki wa Yanga walio kwenye majumbani au tuliokuja hapa uwanjani, yani tusiwe na ile roho ya kusema ifike hatua tunashangilia kinafiki, umeshanielewa? So mimi leo sare ya leo imeniumiza kwa sababu zile goli 2-1 angalau tungeshinda 2-1, kwa sababu tunaamini ikishinda Simba imeshinda Tanzania. Umeona? Hata kimataifa tunawaka wote. Umeshanielewa? So hii sare inawezekana ni matokeo ambayo wana Msimbazi au Watanzania wote hatujayapenda, lakini kwa baadhi ya watu, umeshanielewa, tunalizika nayo kwa sababu aliye tuliotoka naye sare ni mkubwa, umeshanielewa, ni mkubwa, lakini matarajio yalikuwa ni makubwa kwa sababu haya mashindano sio pointi 3. Umeshanielewa? Target kubwa ni kufanyaje? Ni kumtoa kupita. Umeshanielewa? Kwa hiyo imeshatoka kabisa 2-2. Inawezekana tukafika kule kawa 3-3. Umeona Simba kapita kwenye mpira yote inawezekana. Kikubwa tushikamane. Umeshanielewa? Isifike hatua baadhi nyewe mashabiki wa Simba najiona sui nini, wanasema utopolo sui nini. Haina maana, umeshanielewa? Haina maana yoyote. Wote tushirikiane, wote tuwe kitu kimoja. Umeshanielewa? So hebu zungumza mwanangu.
Tarehe 20 mwakani 2024 pengine inaweza zikawepo timu 24 kama alivyosema Motsepe, rais wa FIFA wa CAF. Kama Yanga mmepokeaje endapo mtapata nafasi ya kushiriki, na unadhani labda pengine mmejifunza kitu gani kutoka kwa Simba kwa mchezo huu wa kwanza?
Nashukuru kwa sababu Yanga hata kama tungeshiriki mwaka huu tulikuwa na vigezo, lakini yawezekana katika harakati, kwa sababu haya mashindano wanasema yalikuwa ni ya kikanda, alafu anaangalia na pointi, si ndivyo? Sisi Yanga tumefika finali, umeshanielewa, tumefanya vizuri nje na ndani, kwa tulikuwa na vigezo, lakini kwa sababu alikuwa anaangalia kikanda. Lakini ninachokiomba kwamba kama mwakani tukiingia, basi kwa Yanga inaweza kaonyesha kitu cha tofauti sana. Kama Simba hii ambayo mashabiki wao wenyewe wanalalamikia klabu yao wao wenyewe, ikitokea tumepata haya mashindano kwa klabu kama Yanga ninavyoifahamu na ubora wa Yanga msimu uliopita tumempiga TP Mazembe, bingwa mara 5 wa Afrika, tumefanikiwa kumpiga nje ndani. Mimi naamini kama Simba ameweza kupata naye sare hawa Al Ahly, kwa sababu Al Ahly mimi jinsi nilivyoangalia ni basi tu Simba walishindwa kujipanga, lakini kama angekuwa clear, wangekuwa timamu, leo Simba alikuwa anashinda kwa sababu nafasi zimepatikana, umeshanielewa? Kipindi cha pili wamekamata game. So yale makosa hakikisha unapokuwa mchezaji mkubwa kama wa level za Simba, zinapopatikana nafasi tatu hakikisha zote unazitumia. Lakini kwa bahati mbaya wamepata nafasi mbili, wamezitumia hizo mbili, na wao wamepata mbili, wamezitumia mbili. So ninachowaomba tushirikiane, tushikamane, tuiombee Simba iende kule Misri ikashinde. Hilo ndo la Nashukuru.
Pamoja sana.